Jana wakati natembelea comment section, kuna mtu alikuwa ameuliza kuwa kwa nini athari za masturbation huwa ni ngumu kuimarika au kutibika licha ya kuwa umetumia njia nyingi sana katika kutatua changamoto hii. Na kujibu kwa ufupi sana, iko hivi. Cha kwanza unatakiwa utambue kwamba kinachosababisha matatizo ya nguvu za kiume si masturbation peke yake. Viko visababishi vingi ambavyo ni zaidi ya 150. Lakini visababishi vyote ili vilete madhara ya upungufu wa nguvu za kiume huwa ni lazima kwanza vipitie mchakato wa kuathiri mishipa ya damu, mishipa ya fahamu, ubongo na homoni ya testosterone. Turudi kwenye swali. Iko hivi, kuimarika, kurudi katika hali yako ya kawaida inahitaji kwanza ujipe muda wa kutosha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inahitaji kujua hali yako ya kiafya kwa upande mwingine iko vipi. Kwa sababu kama changamoto au chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume ni kufanya masturbation, lakini wakati huo huo ukawa na changamoto ya vidonda vya tumbo, una changamoto ya gesi tumboni, una changamoto ya bawasiri, una changamoto ya viungo na mifupa, una changamoto ya kisukari, pressure au matatizo mengine ya muda mrefu, ni kwamba italeta uzito katika kuimarika kurudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya matatizo ambayo bado yapo mwilini yanayosababisha uwepo wa changamoto ya nguvu za kiume kuendelea kuwepo. Kwa hiyo ili uweze kuimarika kurudi katika hali yako ya kawaida inahitaji utulivu wa hali ya juu sana na ukaribu na huyo mtoa huduma ili aweze kukusimamia kurudi katika hali yako ya kawaida. Kutibika inawezekana. Labda nikupe vitu vichache. Jiwekee muda wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Tumia mboga mboga za majani, matunda, ndizi, parachichi, tikiti maji. Alafu jipe muda wa kulala. Tumia chai ya tangawizi kwa usahihi kila siku. Itakusaidia kuimarisha mfumo wako wa nguvu za kiume. Ikishindikana kabisa, namba yangu iko kwenye bio au utachukua hapa chini, nitaweza kukusaidia na utarudi katika hali yako ya kawaida. Karibu.